Karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kuweka wazi kuwa wamemuuza winga Pape Ousmane Sakho kutoka Senegali na kumuuza kwenda ligi daraja la kwanza Ufaransa kwa thamani ya dola za Kimarekani 750,000. Nyota huyo amenunuliwa rasmi na Sportive de Union na uongozi wa klabu ya Union Sportive Quevilly Reunion Metropole inayoshiriki ligi daraja la kwanza Ufaransa umethibitisha kukamilisha rasmi uhamisho wa winga Pape Sakho kutoka Simba kwa ada ya euro 750,000 sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Hivyo basi ni rasmi Pape Ousmane Sakho hatakuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ujao wa 2023 2024. Anakwenda zake kukipiga Ufaransa ligi daraja la kwanza. Je, nini maoni yako kuhusu biashara hii ambayo wameifanya klabu ya Simba, ikiwa walimchukua Pape Ousmane Sakho akiwa na umri wa miaka 24 na leo wanamuuza akiwa na umri wa miaka 26 na kwa pesa kubwa ambayo wamepata faida kubwa klabu ya Simba? Hawakumnunua kwa pesa hizi ambazo wamemuuza bilioni 2 za Kitanzania, ila kwa sasa wamepiga pesa kubwa. Hakika ni pongezi kubwa kwa uongozi wa klabu ya Simba kufikiria kumuuza Pape Ousmane Sakho na kuacha nafasi kwa mchezaji mwingine wa kigeni, lakini pia kupiga pesa kwa upande wa klabu, kwa maana wameongeza pato la klabu. Bilioni 2 sio pesa kidogo hata kidogo kwa mchezaji, kwa maana Tanzania tu hakuna timu inaweza kununua mchezaji kwa pesa hiyo ambayo ligi daraja la kwanza kutoka Ufaransa timu ya Metropole wametoa kwa klabu ya Simba. Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye. Na Sakho sasa ni mwana Ufaransa, ligi daraja la kwanza kutoka klabu ya Union Sportive Metropole.